Sasa ukishamtukana ndio mkataba umerekebishika. Kama tatizo lako ni mkataba, ushamtukana tayari, sasa mkataba unarekebishika? Mkataba urekebishwe hivyo. Kazi ya kulinda heshima za viongozi hatuianzii leo katika kadhia ya mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Hatuanzii hapo, ni utaratibu wetu tangu Rais Magufuli, tangu Rais Mkapa, tangu Rais Kikwete, tangu Rais Nyerere. Ni utaratibu wa dini kutetea heshima za viongozi na maandiko yapo. Mbele yenu ni Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid ambaye ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali katika masuala ya dini na uhusiano wa jamii. Imamu mkuu wa Masjid Mnyamani kwa takriban miaka 25. Mtoaji mawaidha kwenye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, hiyo ni kwa takriban miaka 30. Mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, mratibu wa taasisi ya mashekhe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, mratibu mstaafu wa mkoa wa Dar es Salaam wa chombo kilichoundwa na BAKWATA, TEC na CCT kiitwacho PBI katika juhudi za kuimarisha amani. Mwendeshaji wa kipindi maarufu cha Ar-Risala kupitia kituo cha television cha Channel 10, mwandishi wa kitabu cha Amani, misingi 15 ya amani hapa, lakini pia mwandishi wa kitabu Nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani 2020 iki hapa, lakini pia msuluhishi wa kitaifa na kimataifa wa masuala ya dini na jamii, mwalimu wa madrasa kwa takriban miaka 40. Kwa nafasi zangu zote nimekuiteni ili tushirikiane, tupaze sauti kwa pamoja, tuseme na Watanzania wote, tutamke na tuseme katika kadhia ya mkataba wa bandari, katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Hii ndio agenda kuu ambayo nimetaka nizungumze nanyi ili tupaze sauti kwa pamoja. Ndugu zangu wanahabari, kupitia jukwaa letu la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemuona na kumsikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akisema, na mnukuu. Lakini pia nitambue katika hiyo hiyo michango wapo wananchi wametoa michango mizuri ambayo kwa kweli itatusaidia na sisi huko mbele na itaisaidia serikali wakati ikiingia katika makubaliano. Lakini pia wapo wananchi ambao wametoa maoni yao kwa namna ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipendezi. Yeye ni kiongozi wetu, ni nembo yetu ya taifa, nembo yetu kama taifa. Na kwa hivyo ikifika mahali raia unataka kumtweza kiongozi wako mkuu, we sijui unakuwa uko sehemu gani? Maana yeye ndiyo nembo yetu kwa sasa. Hata kama watu tunatofautiana kisiasa, usifike sehemu ya kumkosea heshima kiongozi wa nchi. Mpe heshima yake anayostahili. Na kama unabishana naye, bishana naye kwa hoja. Nimeona wako wengine hata wanamtusi utu wake, haipendezi na si jambo ambalo Watanzania tumelizoea. Na wakati mwingine kwa sababu iko mitandao, wako watu wengine hata hawako hapa nchini, lakini wapo wengine hata sio wananchi wa Tanzania, lakini Wanamtukana rais wetu, na wewe Mtanzania unaambatana nao kana kwamba una rais mwingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama wewe unajiita Mtanzania popote pale ulipo, huyo ndio rais wako. Sasa unataka ama hutaki, hilo ni suala lako. Lakini sasa yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ataendelea kuheshimiwa kwa sura hiyo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, kwa neno la Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Rais ametukanwa, amedhalilishwa, amevunjiwa heshima. Hivyo sisi viongozi wa dini, miongoni mwa mafunzo tunayoyafundisha, moja ni uharamu wa kumtukana na kumdhalilisha mtu yoyote yule. Sisi viongozi wa dini, miongoni mwa mambo tunayoyafundisha, moja ni uharamu wa kutukana na kudhalilisha. Sembuse unamtukana na kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi. Tunafundisha pia wajibu wa kumheshimu, kumtii, kumtetea kiongozi yoyote kuanzia chini na kiongozi mkuu wa nchi. Tunafundisha pia wajibu wa kuifundisha jamii kinachozalikana baada ya kumdhalilisha, kumtukana mtu yoyote, na hasa akiwa mtu huyo ndio kiongozi wetu mkuu. Mwe usikwazwe na ile methali au misemo ya Waswahili isemayo shukurani ya punda ni mateke. Yaani unatoa mchango kiongozi ili raia wako wapate ajira, wapate maendeleo, kodi iwe kubwa, bidhaa ziwe nyingi, wao wanafikiria namna gani wakutukane. Kwa hiyo tunamwomba mama asikwazwe na hilo. Shukurani ya punda ni mateke ni msemo upo, lakini yeye usimkwaze. Kwa hiyo jiandae kujaza thawabu katika kapu lako la akhera kutokana au kutoka kwa watakao filisiwa kwa kutukana, kwani matusi yao ni maumivu kwako na kwetu hapa duniani, lakini insha Allah ni faraja kwako akhera. Nasaha ya pili, Watanzania tushirikiane kukemea tabia hii mbaya ya kutukana na kudhalilisha viongozi. Tuikomeshe kwa kutoa mafunzo katika nyumba zetu za ibada na tusisite kubainisha hatima ya uovu huo. Kama ndugu yako ametukana, mwandikie message, mpigie simu, mwambie matusi yako hayataishia duniani, utayabeba akhera. Na kama unavyodhalilisha mzee wa mwenzio, Mungu atakuachia wewe na wewe upate mtu kukudhalilisha. Hayo ndio malipo. Duniani matatizo na akhera pia matatizo. Nasaha ya tatu, wanasiasa shindaneni kisiasa bila ubaguzi. Wanasiasa shindaneni kisiasa bila ubaguzi wa kidini, kikabila, kikanda. Tafuteni maneno wanasiasa, mshindane kisiasa, lakini katika huku kushindana msilete udini, msilete ukabila, msilete ukanda, msilete mahala gani mtu katoka. Msifanye hivyo, msifanye hivyo kwa sababu mtaipeleka nchi kwenye giza. Na ikitokezea kuna mtu kafanya hivyo, nyinyi wenyewe wanasiasa miongoni mwenu mkemeeni huyo. Na saa ya nne, azimio la serikali lililowakilishwa na kujadiliwa bungeni tayari limejenga uhalali na uzuri wa mkataba wa bandari, kwani hao wabunge waliopitisha azimio hilo tuliwachagua sisi huku majimboni mwetu, na kamwe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuwachagua yeye. Kama hatuwaamini kwa kile wanachokisimamia katika kutuwakilisha, tujilaumu wenyewe, tumewapeleka sisi kule, tusimtukane mama. Na saha ya tano, waliotamka matamko Yaliyokosewa, matamko mabaya, basi busara ni kuomba radhi. Ndio busara. Busara ni kuomba radhi ili kufungua ukurasa mpya, kwani tunatambua Waswahili wasema ulimi hauna mfupa. Sasa muungwana akikosea anaomba radhi. Na saa sita, waliomtukana Mheshimiwa Rais watubu, waombe radhi, wamrejee Mola wao na wakumbuke huyu mama ana familia pia. Kumtukana yeye ni kuitukana familia nzima, amani inakuwa shakani. Unapomtukana Mheshimiwa Rais ana familia yule. Unapomtukana Mheshimiwa Rais ana kiunganishi cha familia ndani ya familia, maana kuoleana kunajenga familia. Unajihatarishia usalama wako kwa sababu wako wana familia ambao hawaridhii mkubwa wao anatukanwa tu achekacheka, haitakuwa hivyo. Sasa ili amani iwepo ni kujizuia na kutukana, ndio unajenga amani yako zaidi. Nasaha ya saba, viongozi wa dini tusisite kusema ukweli bila woga, kwani na sisi tunawajibika kubeba uzito wa kazi za uongozi kiimani. Akikosea mtu ni wajibu tumwambie, na lazima tujiweke tayari kubeba gharama za hiyo kazi ya kusema dini nataka hivi, lakini lazima tuseme. Na saa ya nane, Watanzania tuombe dua usiku na mchana, tuombe dua mkataba huu ufanikiwe. Watanzania wote tuombe dua mkataba huu ufanikiwe, ili utamu wa hili zoezi likikamilika, ule utamu wake, utamu wote uliotajwa kupatikana kupitia mkataba huu tuufaidi, tuweze kupata ajira za ziada na tupate mapato ya ziada sisi na vizazi vyetu. Na kasoro zote zilizomo katika mkataba Mola azipoze. Sasa mwanadamu anapounda kitu hakiwezi kuwa safi kwa 100%. Basi tumuombe Mungu na hizo kasoro atuonyeshe, kwa sababu alhamdulillah wametuambia wenyewe kwamba uwezekano wa kuweka sawa bado upo, haina haja ya matusi. 9, tuisomeshe jamii elimu sahihi ya dini ili ijue makosa ya kiimani na kwamba matusi kamwe hatoishia kwenye simu. Ukimtukana mwenzako kwenye simu alafu enda oga ushamaliza, hujamaliza. Matusi hayaishii hapo. Mola ameyadhibiti kupitia malaika wake na utayabeba matusi hayo duniani na akhera. 10, wale wenye nia ya kuupinga mkataba huu wasiupinge tena, ila waeleze madhara na mapungufu ili yarekebishwe, kwani tayari azimio lake limeshapitishwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wabunge tuliowatuma sisi wenyewe kwamba katuwakilisheni. Na hata kama mbunge hukumpa kura, lakini mfumo wako wa uchaguzi umemtaka yule aende akakuwakilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuhitimisha kwamba tujiepushe sana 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 na ubaguzi wa kidini, tujiepushe sana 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 na kuangalia kiongozi alikotoka, tujiepushe na kutamka maneno ya kibaguzi kwamba huyu kwa kuwa katoka mahala fulani basi anauza nchi yetu, anafanya hivi. Maneno kama hayo tuyaepuke, kwa sababu hasara yake maneno kama hayo ni kutukata vipande vipande. Tukikatika vipande vipande, kubomoa ni rahisi, lakini kujenga ni gharama kubwa sana. Nikumbushe kukufunga, kwa kweli yabidi tuombe dua. Tuombe dua. Kuna kuomba dua na kuna kulaani. Dini inakataza kulaani, tusipende sana kulaani, ila tuombe dua kwa siku 3 au siku 7. Wale wote waliomtukana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu awabadilishe kutokea kwenye hali hiyo mbaya waje kwenye hali nzuri, ili tuishi kwa amani na tusiruhusu mwanya wa kumtukana mama ambaye ni kama mama yako mzazi au bibi ambaye ni kama bibi yako eti kwa sababu ya mkataba. Rafiki yangu mmoja nilimnukuu akisema, sasa ukishamtukana ndio mkataba umerekebishika. Kama tatizo lako ni mkataba, ushamtukana tayari, sasa mkataba unarekebishika. Mkataba urekebishwe hivyo.